Rais Putin atoa hotuba ya kishindo ya kuanza mwezi Novemba na kuhitimisha mwezi Oktoba. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Azerbaijan Ilham Aliyev na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan wameafikiana kuhusu taarifa ya pamoja kufuatia mazungumzo yao mjini Sochi siku ya Jumatatu. Putin anasema, leo tumekubaliana juu ya taarifa ya pamoja. Lazima niseme ukweli, sio kila kitu kilikubaliwa. Baadhi ya mambo yalipaswa kuondolewa kutoka kwa maandishi ambayo yaliandaliwa na wataalam. Hata hivyo, nakubaliana na tathmini ya jumla kwamba mkutano huo ulikuwa na manufaa na ambayo inaunda mazingira ya hatua zaidi ya kusuluhisha hali hiyo kwa ujumla. Tulifanikiwa kukubaliana juu ya masuala ya umuhimu mkuu na majadiliano ya leo yanazungumzia uwezo wetu wa kufikia makubaliano juu ya mustakabali wa nchi zetu zote. Ninaposema nchi zetu zote namaanisha Urusi, Azerbaijan na Armenia, na siku zijazo ya nchi zote za eneo hilo, kwa sababu watu wote wanaoishi katika eneo hilo wana nia ya kuhalalisha uhusiano. Urusi itafanya kila juhudi ili suluhu la mwisho na la kina kufikiwa. Kumbuka, mkutano huo ulikuwa ni mkutano muhimu sana. Rais wa Urusi alishiriki na maelezo na akaendelea kueleza yafuatayo katika mkutano huo. Tunashiriki maoni kwamba ulikuwa mkutano muhimu sana kwa maoni yangu. Uliunda hali nzuri sana kwa makubaliano yanayowezekana siku zijazo juu ya masuala kadhaa makuu. Hata hivyo, aliwashukuru Aliyev na Pashinyan kwa kukubali kusafiri kwenda Urusi na kufanya majadiliano. Kama tulivyokubaliana, tutawasiliana, tutaendeleza mazungumzo na kuendelea kutafuta suluhu ambazo ni muhimu kukomesha mzozo huu wa muda mrefu. Kumbuka, chanzo cha Rais Putin, Aliyev na Pashinyan kuweza kukutana ni mgogoro wa Nagorno-Karabakh ambao wanataka kuumaliza. Putin ana lengo la kuendelea kuiunganisha Urusi ili iendelee kuwa taifa zito, taifa la kibabe. Kumbuka, hivi karibuni watu 286 waliuawa mwezi Septemba katika mapigano kati ya Yerevan na Baku, ambapo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika mahojiano kwenye kituo cha French 2 Jumatano ya Oktoba 12 alimnyosha kidole cha lawama Vladimir Putin moja kwa moja na kusema Urusi iliingilia mzozo huo, ni wazi ilisaidia Azerbaijan kwa ushirikiano na Uturuki na kuja kudhoofisha Armenia. Moscow ilichukizwa na kauli hiyo, hadi rais wa Urusi kumjibu moja kwa moja rais wa Ufaransa kutoka mkutano wa kilele wa Astana. Jibu la kwanza lilikuwa tayari limetoka kwa njia ya diplomasia ya Urusi. Katika taarifa yake iliyotangazwa kwa umma, Wizara ya Mambo ya Nje ilizichukulia kauli za Emmanuel Macron kuwa ni za adui na zisizokubalika kabisa. Kulingana na taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari, nikinukuu maneno hayo, walikuwa wanasema maneno ya kipuuzi ambayo yanathibitisha kwamba Paris haina nia ya kutunza amani ya kudumu katika eneo hilo, ikimaanisha kwamba LC ndiyo inayochochea vurugu na sio Urusi. Ikumbukwe kwamba ni nadra sana kwa Vladimir Putin kutoa maoni juu ya taarifa za kila mmoja. Putin alimjibu moja kwa moja Emmanuel Macron na kusema taarifa hizi zinaonyesha kutoelewa mwenendo wa mgogoro huo, ukosefu wa taarifa za misimamo ya pande mbalimbali. Kwa hali yoyote, maneno haya si sahihi na hayakubaliki. Iwapo fursa itatokea, tutazungumza tena na rais wa Ufaransa. Katika miezi ya hivi karibuni, Umoja wa Ulaya na Marekani zilichukua hatua katika faili hili bila kufanikiwa kukomesha hali ya kutokuwa na utulivu. Mnamo 2020, Vladimir Putin ndiye ambaye alifanikiwa kupatanisha pande mbili na kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita kwenye eneo lenye mzozo la Nagorno-Karabakh. Hata hivyo, sasa mambo yamekwisha. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.